Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje bwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Watanzania wa Bongo wameweza bwana kuona comment ya jibu la kwake Diamond Platnumz kwenye comment ya shabiki mmoja anaitwa Aisha Barushi huko TikTok ambako Aisha amekuja na kufikisha habari kwa Diamond kwamba unarogwa kakaangu, unaletewa uchawi kwako na Zuchu anamganga Tanga. Unarogwa kakaangu, unaletewa uchawi kwako na Zuchu anamganga Tanga. Alafu Diamond akaja akasema kwamba nawe nenda kamroge wa kwako dada, ndio raha ya mapenzi hiyo. Alafu akacheka. Sasa baada ya kuwa hilo jibu huko TikTok limetrend kweli kweli la Diamond Platnumz, sasa Watanzania bwana wamekuja na kuchukua na kuweka Instagram huku ambako kama huyu hapa akasema kwamba Diamond wa miaka hii amekuwa mwepesi sana hadi hizi comment anajibu. Huyu akaja akasema bila D3 huwezi elewa. Kwa sababu kwamba huyo hata D5 bado hataelewa. Huyu akaja akasema pia kwamba aliyejibu ni Zuchu sio Diamond bwana. Akasema kwamba kama Zuchu ana ujasiri wa kushika simu ya Diamond Platnumz na kujibu, kuna tofauti gani? Si mlisema ameachwa? Kujeni, anasema kwamba kujeni chuma. Ana maana gani huyu? Kwa sababu kwamba ila Diamond kashafundishwa vichambo vya Kizanzibari na Zuchu aisee. Huyu akaja akasema pia kwamba mshaanza Zenji hakunaga vichambo. Kwa sababu kwamba vipo bwana. Kwa sababu kwamba hakuna kweli, sema sijui matumizi ya emoji ila hakuna. Yakasa kwamba vitu hivi Tanga wapo juu sana kwa uchawi kuliko Zanzibar. Anasema kwamba kwa Wapemba kule. Yakasa kwamba sisi ndio kwenu. Yakasa kwamba Zanzibar Pemba ni noma kuliko Tanga wewe. Yakasa kwamba jibu pambe sana, nimelipenda hilo. Yakasa kwamba hatimaye nimekuona. Kwa sababu kwamba sema mimi nawashangaa sana watu wanaomsema Diamond Platnumz. Ukweli uko hivi. Ukishapita na wanawake wengi kuna mmoja tu lazima atakuwa anakuridhisha kwenye kila engo. Yani mapenzi na furaha kwenye maisha kila siku. Anasema mimi nishapitia hayo. Nilikuwa na mademu wazuri sana ila nikajikuta na tulia kwa mwanamke wa kawaida sana, ila nilikuwa napata amani na anajua kwamba kuniridhisha kwenye kila engo. Anasema msidate kuridhisha watu, date penye unaona hapa ndo tulizo la moyo wangu, naombeni kuwasilisha. Huyu akaja akasema kwamba hii wanaume wengi sana limeshawatokea mbona. Sasa kwamba wana msakama Mondi kwa kuwa ni star, ila hizi hari hata mitaani zipo tu. Kwa sababu kwamba fact kabisa. Yakasema pia kwamba ila shangazi Aisha ndo nini sasa hivi kuaibisha familia na mambo ya Zuchu yanamuhusu nini jamani shangazi? Yakaja akasema kamdomo. Kwa sababu kwamba safi kabisa, mtu anakuwa na roho mbaya kama shaitani. Huyu akaja akasema kwamba safi kabisa, mtu anakuwa na roho mbaya okay. Kwa sababu kwamba hata hujali kama unatakiwa ubadilishe hayo mapenzi hapo. By the way sijui ni matangazo. Kwa sababu kwamba ndo maana Zuchu anajua mapenzi. Ndo maana Zuchu anajua mapenzi. Sasa kwamba Diamond na Manara waombewe jamani. Kwa sababu kwamba mbona jibu ni la kawaida tu kaka. Anasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba tena Diamond Platnumz amesahau kabisa kumalizia na mbwa wewe. Yakasa kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba naye aroge. Anasema tunaroga kwamba tunaroga tunachotaka labda kama hutaki kwako. Ana maana gani huyo? Yakasa pia kwamba ila kweli na yeye aroge wake, kwa sababu kwamba jibu limenyoka sana hilo. Ndio maana mimi sipendi kushikiana simu. Sasa Zuchu kajibu nini hivyo jamani? Huyu akaja akasema case closed sure, kwa sababu kwamba mwanaume aje inbox. Yakasa kwamba hii singeli mpya Diamond nimeipenda. Kwa sababu kwamba haya Aisha Barushi Kwamba limemkuta jambo nyie, wengine mjifunzage kukaa kimya. Yakasema kwamba I can't abide nonsense. Asante DJ. Yakasema pia kwamba hatari sana, kamdomo kamemponza Aisha. Akaja akasema pia kwamba umbea huu kwa sababu kwamba kuoga. Akaja akasema ila mapenzi wambea kimya, kwa sababu kwamba nyie Mondi hajawahi jikaza kama Manara. Anasema ni kama Manara tu, ila jeshi la mtu mmoja halinaga haya mambo. Kwa sababu kwamba raha ya mapenzi mwenzako awahi kwamba mwenzako uwahi kumroga kabla yake. Huyu akaja akasema pia kwamba majibu ya Zuchu haya, kwa sababu kwamba mapenzi kurogana. Huyu akaza pia kwamba Watanzania jamani, Zuchu hawezi kubali, lazima ahakikishe anaolewa, mwacheni apambane. Zuchu hawezi kubali, lazima ahakikishe anaolewa, mwacheni apambane. Kwa sababu kwamba sijalala. Akasema kwamba kwa hiyo kanasema kwamba kamdomo kamemponza, kumeanza kuchangamka sasa du. Akasema pia kwamba haki ya Mungu hii ni maajabu. Akaja akasema pia kwamba kumekucha, kwa sababu kwamba utaikuta TikTok hii. Kwa sababu kwamba huu mwaka ni my business. Huu mwaka ni wa my business. Akasema pia kwamba ningelia ise mbona wewe. Kwa sababu kwamba huyu dada na huyu kaka ni nani? Akasema kwamba nyingine nimeona kwa Manara. Akasema kwamba punguze ushauri. Akasema kwamba nimependa sana. Huku Manara na Zailisa, huku Diamond na Zuchu, nimechoka mie. Kasa kwamba simu alikuwa nayo Zuchu, simu alikuwa nayo Zuchu, kumeanza kuchangamka. Anasema kwamba kuna Diamond, Manara, alafu kuna Hemedi PhD. Wana majibu wao, ogopa. Haya bwana.